Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi ni ndugu wa damu. Profesa Boga huyu, Mdigo huyu, Mdigo wa Kenya, ana ndugu zake Wadigo wa Maramba. Na mimi nina bahati ya kumfahamu Profesa Boga, tumesoma pamoja Ujerumani, yeye akiwa Konstanz, mimi nikiwa Berlin. Ni mtaalamu mahiri sana wa sayansi ya kilimo na utafiti, na amekuwa kwa miaka mingi sana external examiner Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na kama tulivyoshabikia undugu wetu, mwaka huu sisi wa Kenya tuna changamoto ya kihali ya hewa. Mvua imekataa, mpaka magazeti yakaandika kwamba mvua ilibaki Tanzania. Kwa hivyo ilikuja kuchelewa, na pia sehemu zingine imeisha haraka. Kwa hivyo zao letu la mahindi lina matata. Kwa takwimu tunaona kwamba tutapata 60% ya yale mazao ambayo tunapata kwa kawaida. Kwa hivyo kutakuwa na upungufu. Na udugu ni kufaana. Kwa hivyo tumekuja ili mtufae. Kwa mwezi sisi kama Wakenya tunatumia magunia milioni 4 na 3 kwa matumizi mbalimbali. Kuna yale yanayosagwa milioni 1 na 5, na kwa vile sisi kule kuna mila tofauti tofauti za matumizi ya mahindi, kuna wale ambao wanatumia githeri ni wengi. Hasa shule zetu pia zinatumia githeri. Kwa hivyo tunahitaji ya kusagwa na pia tunahitaji ya kupikia githeri na mukimo, ndio vyakula vyetu. Kwa hivyo mtuchanganyie ili shule zisitaabike, na pia kuna sehemu zingine kame zaidi kama upande wa Turkana ambako pia inabidi tupeleke hivi vyakula. Kwa hivyo ndio maana tumekuja, tuko tayari kujadiliana na wenzetu, takwimu zetu tuko nazo, na tunaona tutakuwa na hili changamoto kuanzia katikati ya Agasti mpaka mwisho wa Oktoba, Novemba, ambapo tutapata zao letu. Halafu pia Mei, April, Mei mpaka Julai pia kutakuwa na kiangazi ambapo bei za chakula huwa zinafumka na mtumizi wa kawaida huwa anapata tabu, bei zinakuwa juu sana. Katika mataifa ya ulimwengu, Kenya ndio taifa ambayo chakula ni ya pili kwa bei gharama ya juu. Mkenya wa kawaida household anatumia 50% ya pesa zake kununua chakula, na chakula chetu ni mahindi kwa sababu ya ugali, githeri na vyakula vingine. Kwa hivyo ndio maana tumekuja kwa ndugu zetu, na nimefurahi kwamba umetuhakikishia kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara ili kuwakidhi watu wetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.